Tu nitatumia njia zangu zote Bi Amina na Ali wasiachane, na nimemwomba Ali asichukue maamuzi yoyote, hata kama amepewa siku 15 asichukue maamuzi yoyote mpaka mimi nitakaporudi Mombasa.
Okay, hapo hapo Mwijaku, kuhusiana na hiyo ujumbe ambao Alikiba ameandika. Tuliona kwenye yaani kuzaa na mtu kutoka taifa lingine kuna changamoto sana. Hata Diamond ilikuta kwa watoto, mwisho wa siku watoto na uraia wa South Africa kwa sababu ya mambo ambayo yalitokea. Pengine wewe ni mtu wa karibu na Ali, pengine wale watoto wana uraia wa Kenya.
Ako ni swala la uraia, ni swala la ndani ambalo ni la familia, baba na mama, lakini mimi naaminiki siku zote mtoto, mapenzi hayana limitation. Unaweza ukazaa na mtoto ukiwa na upendo wa dhati na mkiacha kusikiliza maneno ya watu pembeni. Nisiwafiche, waandishi wa habari wa Kenya wanataka habari. Waandishi wa habari wa Kenya hawana content. Kwa hiyo wameenda kumprovoke Bi Amina. Kuna vitu, kwani unafikiri kwani mvutano wa Bi Amina au katika familia, mimi kutwa kucha nagombana na mke wangu, nyinyi mnazipata habari? Kugombana kupo. Sasa wamemtekenya. Haya, leo wakija kupatana na mme wake wataweka wapi sura zao waandishi wa habari wa Kenya? Kwa hiyo kugombana kupo, sema waandishi wamemprovoke Bi Amina, ndio maana ametoa hizi hivi alivyovitoa. Lakini mimi niwaambie tu, nimwambie tu Ali asitoe maamuzi yoyote mpaka mimi nitakaporudi kutoka Mombasa, kwanza nitakaporudi kutoka Kigoma. Lakini nimuombe Bi Amina kila kitu ajifikirie yeye na familia yake. Alikubali kuolewa na Ali, alikubali kufanya maisha na Ali. Ukishakubali kuolewa na mtu, yule ndio mshauri wako mkuu. Yule ndio mshauri wako mkuu. Kwa ajitafakari kabla ya kufanya. Najua inawezekana kaambiwa hupati raha, sijui mwanaume msaliti, sijui anyonyoshe kidole, atoke mwanaume ambaye hajawahi kuisaliti ndoa yake hapa saizi leo. Atoke mwanaume ambaye hajawahi kuisaliti ndoa yake. Mitihani ipo jamani, tusinyosheane vidole, mitihani ipo. Kikubwa tuwaombee dua wenzetu.
Kwa unataka kuidhinisha kwamba huenda Ali alisaliti.
Sio kusaliti. Kwani kusaliti wafikiri kusaliti kupai? Hata mimi nikichelewa nikwambia niko na kunywa juisi, kumbe si juisi, yale nimekusaliti, nimeongea uongo. Kwa hiyo nyinyi tatizo lenu dhana zenu mnawaza kusaliti labda mtu mpaka aende kufanya tendo. Hapana. Kusaliti kupo kwa namna mwingi. Ukiongea urongo kwa mke wako umesaliti.
Okay.
Kwa hiyo mimi niwaambie Bi Amina na nimwambie pia Ali, tuache na nyinyi waandishi, tuache kupublish vitu ambavyo vinaweza vikaleta nusra baadaye. Kwa sababu vikileta nusra baadaye hawa waandishi watasimama wapi? Na mimi nimwambia Ali, ndoa inataka unyenyekevu na ustahimilivu, avumilie kipindi hichi cha mpito. Na Bi Amina amrudie Mungu. Tufate mienendo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati kwenye mitihani kama hii maswahaba alikuwa anamfuata, alikuwa anashauri nini? Ndoa haitaki mtu watatu, watakiwa wakae watu wawili. Tuwape nafasi Bi Amina na Ali wenyewe wakae wasolve mambo yao. Na inshallah biidhnillah hili jambo litapita. Bi Amina atakata msikiliza mwenzie. Kugombana kupo.
Inshallah.
Kugombana kupo, tusimame na Ali.
Inshallah. Sawa. Wewe msemaji wa Kings. Yogo vipi? Nini kimemkuta Yogo? Kings walikuwa wanafanya naye kazi vizuri tu na tumeona amesema naacha muziki. Kuna lolote ambalo unalifahamu?
Unajua katika kila kitu jambo analifanya within a limit, ana mipango yake. Mfano kama mimi hapa nilianzisha masuala ya kuzungumza. Nimezungumza, wakaibuka watu wengi wanazungumza zungumza, mnasikia fulani anaacha, huyu anazungumza, huyu anazungumza, anazungumza. Leo nimewacha, sasa hivi mimi naongea kwenye level ya corporate. Sio maana naongea kwenye level ya corporate ambao level ya juu ambao wao bado wanapambana kule.
Kana ambassador pale.
Ehe, umeona nakaa na mabalozi. Kwa hiyo ni level, ni status nimejijengea. Kwa hiyo pengine Yogo alikuwa na process labda kwa kusema nikifikisha kutengeneza album ya Kings nitataka kusimama, nataka nifike level nyingine, nifanye kitu kingine. Ni mpango kazi, maana yake anataka kukua. Umeshapata, ana akili, anataka kukua. Lakini mtu mwingine utaona, kwa sababu ukiangalia ndugu zetu wengine, mfano watu wanaozungumza zungumza hawana content sasa hivi. Mwijaku akifanya hivi, umeona kuna mtu mzima na ndevu zake anataka kujifanya kuiga kuvaa viatu vya Mwijaku, aweze kuwa hapa, kuwa hapa, kuwa hapa. No.
Nani HBaba?
Of course alipambana kujaribu naye kuweza kusimama nchi tatu kuzisimamia hivi. Akashindwa. Ile ni mipango, haiwezi kuja kama chafya.
Kwa maana hiyo ni role model wake.
Of course, si mwana anaiga, akajaribu lakini huko akamkataa. Umeona? Alijaribu kwenda Wasafi akamkataa, Kings wamemkataa, na Nikula wamemkataa. Lakini umeona mimi na umeona jinsi ninavyopiga. Hii nimwambie tu ni process. Kwa kila kitu ni mipango, lazima ukae ujipange. Unapojipanga lazima uonekane una akili, unatoa kitu gani. Huwezi kusema tu mimi leo namsupport. No. Huwezi kwenda vile. Hata Mwambino naye ana akili, anajua huyu nitaenda, huyu nitarudi. Kaona hapa chenga hapa. Kamnyima hadi kadi ya kwenda kwenye event.
Unamshauri nini?
Arudi akaimbe mziki, ajipange, kila kitu kinataka elimu. Yaani asikurupuke, usifikiri mimi mipango niliyoipanga imekuja kama chafya. Sikupanga juzi. Nyinyi mnanijua nyinyi waandishi. Sikupanga juzi. Haikuja kama chafya, it's a process. Nilijiandaa miaka 5 kuwa mwishoni mwaka 2022 nifanye kazi na huyu na huyu na huyu na wote waniamini. Ni process. Hauwezi kurupuka tu kusema umeona nimemwakilisha mfalme kwenye tukio kubwa. Na wiki ijayo nipo na mfalme Kigoma. Ni process. Ni process. Huwezi kuaminika kile. Umeona ni balozi wa Safi Bet. Ni process.
Kirudi huko kuna tukio la Harmonize March.
La tarehe 5 ambao mimi nakwenda kulibeba. Atakuja press, itakuja. Ni process. Umeona naaminika kwenye vitu vikubwa. Umeshapata? Kwa hiyo hao wengine wanaopoka wajifunze kupitia Mwijaku. Wakae, nataka nianzishe darasa nije niwafundishe. Haiji kama chafya. Ndio maana umeona kaja hapa Kapuyanga, hakuna aliyempokea.
No.
Pengine amemaliza na Harmonize. Mbona Harmonize jana amempost?
Hata akiyamaliza, lakini atachukuliwa kwenye level ya utoto. Level ninaochukuliwa mimi kwa ndo hapo hapa naonyesha gepu yangu na wao. Gepu yangu na hizo takataka zote hizo nyingine. Gepu yangu mimi na haya. Hapa ndio utaona utofauti, aliyesoma na asiyesoma itaonekana tofauti. Yaani maji na mafuta atajitenga tu.
Okay.
Umeshapata? Kwa hiyo yeye hata kama akisamea, do you think Harmonize anaweza kumwamini kwenye jambo kubwa? Au Alikiba akamwamini kwenye jambo kubwa? Au Mwambino akamwamini kwenye jambo kubwa? Hawezi. Lakini umeona mimi naaminika kwenye mambo matukio makubwa.
Ameachia ngoma, unaionaje?
Acha tuongee mambo ya msingi bwana.
Okay, Diva pia amezungumza kuhusiana, wewe pia ukizungumzia kuhusiana na Harmonize. Diva juzi amezungumza kwamba Harmonize alipi watu vizuri, wengine pengine ndio maana wanamkimbia.
Naomba niwaambieni, ngoja niwaambieni
Wewe ni mtu wa karibu wa Harmonize, tuambie liko vipi?
tena niwaondoe hofu katika mtu ambaye ana hela na anatoa Harmonize. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Yule bwana mdogo ana hela. Yule bwana mdogo ana hela. Usiku wa leo asubuhi wewe nakuonyesha kwa simu. Nilikuwa namuuliza hivi Harmonize, pesa unatoa wapi? Ngoja nikuonyeshe kwa WhatsApp, nilikuwa naongea naye huyu hapa.
Yeah, nimeona.
Nimemuuliza hivi, niambie pesa unatoa wapi? Yuko South Africa na mkewe saizi. Kaenda kwenye kula Valentine's. Namuuliza pesa unatoa wapi? Sijika tunakula hela haramu. Akamwambia Mwijaku hapana, nafanya kazi. Katika watu ni waondoe hofu wa Tanzania. Harmonize ana pesa. Harmonize ana pesa.
Anashare na familia yake.
Niwapeni siri sasa, niwapeni siri. Nendeni Mtwara, kawekeza kwenye mashamba Mtwara. Kawekeza kwenye mashamba.
Korosho.
Hakuna biashara ina thamani na ina pesa kubwa kama korosho. Uongo kweli? Kawekeza. Yule ni mfanyabiashara mkubwa. Tumuheshimu. Harmonize anaweza kaamua akaacha mziki leo akakaa miaka 10 na akaishi, akala na watu wanaomzunguka wakaishi maisha mazuri. Mnanielewa vizuri? Akiamua asitoe nyimbo, ale nyimbo zilizopo kwenye mitandao yake, digital platform zote, anaweza akala vizazi vyake, vizazi vyangu, vizazi vyenu. Yule mtoto ana hela, tumuheshimuni tu, tumwache kama alivyo. Nakwambia ni kweli ana hela. Sio sawa yetu, ana hela.
Basi sasa tumalize. Unawapa neno gani?
Kikubwa muheshimuni. Muheshimuni Mwijaku, mumheshimu Mwijaku.
Kwa hiyo muziki unaingia pia, nimeona.
Naingia kwenye muziki Jumanne naachia nyimbo yangu XXL pale.
Inaitwaje?
Nimeona watu tuzo za Grammy kidogo, kuna nyimbo inaitwa Wangu wa Ubani. Baada hapo nitafanya collab na Ali, nitafanya collab na Harmonize. Mwambino japo naye anaomba nitampa. Na niwaambie tu nimeonyesha tu niko studio, mmeona Mwambino anasema tusishindane ndani, tushikane, tukashindane nje, atulie, ndio kwanza nimeanza. Namwambia ndio kwanza nimeanza, huu ujio, huu moto na uwasha. Maki oh tushindane ndani, oh tushindane nje, si ndani tushikamane. Baada ya kuniona mimi nimetoa nyimbo. No, tuendelee kushindana.